Herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the
Today nataka jinsi mmesikia huyo wimbo ya kwamba about the angels. I want to talk about an angel. Tumesikia sana katika vitabu takatifu, katika Biblia ya mambo ya malaika, na Mungu alipoumba hawa malaika aliwaumba in big numbers, ni wengi sana sana sana. Na just quickly, kwa sababu malaika hawa ndio walitumwa kupeleka ujumbe kwa Mary na Joseph about kuzaliwa kwa mwana. Malaika hawa walitumika katika mambo mengi from Genesis mpaka Revelation. Nataka niseme ama nifundishe kuhusu kazi ya malaika ni nini. The functions of an angel. Number one, an angel is for worshiping. Kazi yao ni kuabudu Mungu kila saa, kila siku, throughout. Kazi kubwa ya angels ni kuworship Mungu. Kazi ya pili katika hawa angels ni to serve the believers. Kama wewe ni believer, kama wewe ni mtu wa Mungu, kama wewe ni mwaminifu, basi Mungu hutuma hawa angels to serve you. Kumbuka Elijah aliletewa chakula na angels. Kumbuka Shadrach, kina Shadrach na Abednego na mwenzao wakiwa motoni, ni malaika alitumwa kule kusimama mtu wa nne. Kumbuka mambo mengi tu ambayo malaika hutumwa kwenda kufanya. Therefore, they are used to serve the believers. They are also used, number three, to serve Christ, Jesus Christ. Jesus Christ anapotaka wenye watu wa kutuma na jinsi kazi yake itatendeka, anatuma tu malaika wanakuja wanamserve. There are many scriptures in the Bible. Sina time ya kuonyesha those scriptures ambazo zinaonyesha angels serving Jesus Christ. And also, lastly, these angels are used to carry out judgment on behalf of God. Mungu akiona mahali kumeenda mrama na anataka kupeana judgment, malaika hao watatumwa kwenda kuwarn the people ama kutekeleza, kufanya kitendo kile Mungu anataka kufanya. So angels wako na those four functions. Ukitaka you can read a number of books. First Chronicle 21:16, Acts 12:23, Luka 16:22 na zingine nyingi. So wakati tunaposikia, na nataka nitaje hapa ya kwamba an angel, the difference between an angel na sisi wanadamu ni kwamba an angel hana mwili wa flesh and blood. Sisi wanadamu tuko na flesh and blood, but angels hawana. And angels also don't die. The angels don't die. Again, angels don't grow. Ati sasa ni mdogo atakuwa mkubwa. They don't grow. Angels also hawafi kama mwanadamu. Wao wanaishi milele. Therefore, you can imagine ni wengi kiasi gani waliumbwa just once. They don't reproduce. Waliumbwa just once. Again, there are so many. But later on nitakuja kukueleza kwa nini some of these angels wakiongozwa na Lucifer, shetani, walitoka katika utukufu, waliasi pride, na ndio shetani akashushwa, akaanguka na mwenzake kadhaa wengi. So shetani pia ako na jeshi lake na angels ambaye walifanya nini? Walimwasi Mungu.
Ndiposa it's not easy mwanadamu kumuona an angel ambaye ni shetani akija kwake, because wana mili ambazo si kama zetu, na si rahisi mwanadamu upigane na wao kwa sababu mili zao ni sisi kama zetu, sisi za nyama na blood. Therefore lazima tujihadhari. Ndiposa huwa tunasema ni Jesus Christ peke yake ndiye alishinda shetani, and until uwe na Jesus Christ then huwezi kufanya nini kushinda shetani. Tutaendelea next time kueleza jinsi hawa a group of angels, the fallen angels ambayo walijoin shetani to come na wakatupwa hapa duniani kusumbua. Asanteni sana.
Hero angels, oh come, let